Ndugu wa Tanzania wenzangu, wana Ngorongoro, endeleeni kuiamini serikali yenu, endeleeni kumwamini rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, endeleeni kuamini kuwa miongozo inayotolewa na serikali yote ina tija kwetu. Kwa mimi nilipokuja hapa mwanzo nilieleza namna ambavyo serikali huku tunaona mwenendo kwenye maeneo yetu, na ni wajibu wetu kuja kwa jamii kueleza. Kama kuna mafanikio tutapongeza, kama kuna changamoto tutazieleza. Kwenye eneo hili tuna changamoto nilizozitaja zile, lakini pia sasa hata uwepo wa vijiji, watu wameondoka kwenye vijiji wamejenga tena maeneo mengine holela. Kwa hiyo eneo lote linakuwa la makazi. Kwa utalii hakuna tija hiyo. Sio mtu mmoja akapita, watu wengi wamepita, wataalamu tumepita, wameona, wametuandikia, na sisi pia katika nyakati tumeona. Lazima tuje tushiriki nanyi katika kuona haya, halafu kupanga utaratibu mzuri. Isikilizeni serikali yenu, maoni yake, na kila anaposhauri serikali au anapotoa maagizo muone kuwa ni serikali imesema hayo kwa maslahi ya nchi, kwa maslahi ya umma, nyie wenyewe pia mkiwemo. Wakati wote Mheshimiwa Rais anasema anawapenda Watanzania wake, na ni kweli rais wetu anatupenda sana Watanzania, na ataendelea kufanya hilo kwa sababu yeye ndio mtumishi wetu mkuu nambari moja. Sisi ni wasaidizi, na sisi lazima tufuate filosofi yake katika kufanya kazi. Anataka kuona Watanzania wanahudumiwa, anataka kuona Watanzania wanashauriwa, lakini pia wanaelekezwa kwa yale ambayo ni muhimu. Nataka nirudi kuwaasa tena viongozi wa kimila, endeleeni kuiamini serikali yenu kwamba ina nia njema ya dhati nanyi, na tutahitaji kuona shughuli za utalii zikiendelea. Na mimi naamini kwa makofi haya, maana yake na nyinyi mnaungana Watanzania wanaotaka kuona utalii ukiendelea. Kwa kama hivyo ndivyo sasa lazima tufuate misingi ile ya shughuli zote ziendelee. Lakini pia mnapotoka hapa, kila mmoja aende kwa tafakari ongezeko la watu, mifugo na shughuli, makazi. Hayo pia ni mambo ambayo lazima tuondoke nayo. Lazima tukubali kwamba yapo, lazima tuyajadili. Kwa pamoja na ushauri wenu, serikali pia ndio ambayo mwishoni itakuja kufanya maamuzi, na maamuzi hayo tutawafikishia.